Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga. Nimekuwa nyumbani kidogo kwa shughuli zangu 1 2 3 kutengeneza ground kwa sababu 2027 ndio iko kwa mlango. Na chenye nataka kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu itafanyika. Mimi nashukuru watu wangu wa Kholera Ward, mumeonyesha umoja ya kuniambia niende kwa ballot. Hiyo sio mambo yangu, nitaka tu kuwajulisha nimekuwa nyumbani. Nataka niseme hivi. Imeonekana ni kama kuna wazazi wako na kasoro. Kwa nini nasema hivi? Huyu baba wa Albert, huyu baba ya Albert, huyu mzazi wa Albert, huyu mzazi wa Albert, kichwa yake haifanyi kazi. Ni kama network iko na shida. Hata before Albert akufe, kichwa yake haikuwa inafanya mzuri sana. Huyu anaweza kuwa mwendazimu. Hakuna mzazi ambaye atasherekea kifo ya mtoto yake. Wakenya wamesimama na huyu kijana ya Albert, huyu baba ya Albert, wakachanga 10M. Hii hakuongea na hakushukuru. Ile kitu nilisikia akiongea kwa hiyo pesa, alisema hata mkinichangia pesa na mtoto wangu hawezi fufuka, itanisaidia nini? Lakini ya kushangaza, ati Ruto anampigia simu, anampea 2 million. Anakuja kwa media kutuambia ati Ruto amechukua huyo mtoto kama wake. Mimi naweza sema huyu baba ya Albert akishamaliza hii matanga ya Albert aingie kwa trailer kufia huko ndani, kwa sababu kama wazazi kiwango hii tutakuwa nayo hapa Kenya, ati watu Gen Z wanaenda kwa barabara wanaandamana, wanatafuta haki ya mtoto yake, na yeye anakuja kwa media kutuambia venye Ruto amempigia simu, venye sijui Gladys Wanga alimpea pesa. Before huyo mtoto wako akufe, nani mwanasiasa uliona kwa boma yako? Before huyo mtoto wako akufe, uliona namba ya Ruto kwa simu yako? Before huyo mtoto wako akufe, uliona Gladys Wanga kwa boma yako? Ulimuona? Uliona Gladys Wanga kwa boma yako before upate matanga? Mimi naweza sema kama Nuru Okanga, hakuna mzazi, ndio nimeona mzazi wa kwanza kufurahia kifo ya mtoto yake ati kwa sababu amechangiwa 10 million na Wakenya, amepewa 2 million. Pia Honorable Mheshimiwa Raila Odinga akamuongezea 1 million. Gladys Wanga akampea 1 million, akapewa rental kule Homa Bay. Ati sasa anafurahia sana, bibi ya kijana yake amepewa kazi kwa kaunti ya Nairobi. Sasa huyo mzee hata hataki kujua matanga ni nini, yeye amefurahia, ni tajiri. Huyu mzee sasa ni tajiri kuliko kila mtu Homa Bay, kwa sababu kifo ya mtoto yake imekuwa changisho, imekuwa furaha kwake. Nataka nikwambie wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee, wewe ni kama network yako imeenda kutembea kule Mombasa, haijarudi sawa. Wacha venye utazika huyo mtoto, na kuna saa hii unaona watu wanakuja kwa boma wanakutembelea. Wacha venye utazika huyo mtoto, utakuwa unaamuka asubuhi unaona kaburi imesimama hapo, ndio utajua uchungu ya kifo. Mimi sijaiona mzee mkumbavu kama huyu, mzee stupid, mzee mwenye ulikuja kwa social media ukalia venye umesomesha mtoto wako, venye umehangaika, sijui ukagonga kokoto, kumbe ndani yako ulikuwa unasema si wanichangie tu pesa, huyu ameshakufa. Na mimi nasema hivi, mimi kama Nuru Okanga, kuna kijana yetu mmoja jana amepigwa rubber bullet pale town. Mtu mwenye alikuwa anauza mask kwa sababu ya Ojwang. Mzee, mzee, Mungu kama anasikianga maombi, hii maombi iende kwa huyu mzee direct. Ukimaliza hiyo matanga, sasa ile utakuwa una cross unaenda kusanya pesa ya rental, gari kuchape na ukue unga, ukufe, ukufe kabisa. Sisi vijana wamejitolea, Wameenda kwa barabara kuandamana kwa sababu ya mtoto wako. Wewe unakuja kufurahia. Unafurahia kama nani? Na watu wanakufa, watu wanauliwa. Ati nashukuru Rais Ruto, Honorable Daktari William Samoei Ruto, ati vijana wamekufa wengi lakini hawajai wasaidika. Mimi nimetumiwa pesa 2 milioni na maisha ya mtoto ni nini mzuri mzee? Mzee nikikupata walai wewe mzee, nikikupata wewe mzee, nikupate tukutane na wewe wawili, nachomoa makende yako moja naenda nayo. Walai. Naenda wewe. Wewe. Nikikupata wewe, naweza chukua makende yako niende nisiagie umbwa ikule. Wewe una maana, wewe sio mzazi. Wewe ni takataka ya mtu. Wewe na Ruto the same, hamna roho ya utu. Sasa machozi imeisha, pesa imeingia kwa account, sasa unafurahia pesa. Kumpafu wewe. Kumpafu wewe. Hata wewe acha nikuite umbwa, dogi. You are dogi. Hakuna mahali unaweza nipeleka. Gen Z ameumizwa kwa sababu ya mtoto yako na unakuja kusema umbwa, takataka wewe, you idiot. Stupid. Watu wameuliwa kwa hii government. Watu wanatafutia mtoto wako justice ifanyike. Wewe tayari umesha pewa pesa, unaanza kusifu Ruto. Sifu kabisa. Sifu, next atakukujia. Wewe sifu na next ni wewe. Unaona wewe next, wacha kublackmail. Hiyo ni kukublackmail unyamaze. Usikuwe na uchungu, but next ni wewe. I rest my case.